Safi. Fred bwana, kama kijana mimi kuna watumishi wa Mungu nakutana nao, wanakupongeza sana, wanakupa sifa nzuri, wanaona jinsi ambavyo na Mungu amekupa mafuta hayo, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea Fred kwenye nchi yetu, lakini vinatokea kwenye tasnia yetu.
Naam. By the grace of God. Yeah.
Kumekuwa na tatizo la waimbaji wa muziki wa Injili hasa wengi kuachana. Unakuta mtu wameoana lakini ghafla wanaachana. Waimbaji wa muziki wa Injili unakuta mume na mume, mke na mume, labda mume amemwacha mke au mke amemwacha. Ukiwa kama mtumishi, hii inasababishwa na nini hasa?
Wow, that's a very good question. Kuna kitu ambacho ninakiona. Kwanza niseme nitatoa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni huduma yenyewe inakuwa inashambuliwa kwa sababu ya umuhimu wa huduma yenyewe. Unafahamu, kabla hujaingia kwenye hii huduma ya kusifu na kuabudu ama kuwa mwimbaji, ni lazima uelewe pengine ni kitu gani ambacho unakiendea. Unaona Biblia inasema watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, Yesu anasema, lakini wanaiweka juu ya kiango, nayo yang'aa yawaangaza wote waliomo nyumbani. Kwa hiyo unaona, kwa nini nimekutajia huo mstari? Wanamuziki wa injili wao ni icon. Na niseme tu niende mbali kwamba inawezekana wanamuziki wa injili wakawa wana followers wengi pengine kuliko hata sisi wahubiri. Na wewe unafahamu hicho kitu. Unafahamu, ukiangalia all over, angalia hata watu, unaangalia hata wakina Bishop TD Jakes, lakini angalia waimbaji, unakuta kuna waimbaji wengine wana followers wengi, wanafanya vizuri zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inashambuliwa, na inaposhambuliwa maana yake kinachotokea ni kuattack, ili shetani anachokifanya ni kupiga pale ili kuleta picha mbaya na kuleta kitu hicho kizoeleke kwenye maisha ya watu wengine. Mfano anasema nitampiga mchungaji na kondoo atafanyaje? Watatawanyika.
Watatawanyika.
Kwa hiyo mimi ninachokiona ni attack, kwa sababu wale wameshakaa pale juu, wana watu wanaowafuata, wana watu wanaofuatilia. Kwa hiyo inapotokea hizi issue za kuachana achana, at the end of the day zinakuja kuonekana ni issue ya kawaida. Mtu anasema okay, mbona mtu X aliachana, mtu Y aliachana, kwa hiyo kumbe it can be easy. Kwa hiyo shetani anatumia njia moja au nyingine kusababisha hicho kitu kitokee ili ku corrupt community yetu. Utakumbuka niliwahi kufanya somo moja linaitwa taarifa ya dharura. Niliongea sana haya mambo na utakumbuka ilikuwa ni mwaka 2012. Niliongea kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja kutokea. Niliongea kwa habari ya talaka ambazo zitaanza kupiga kwenye upande huo, nikasema kwamba ni agenda ambayo inatokea ili kuonyesha hichi kitu kiwe ni kitu cha kawaida. Lakini Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Lakini jambo la pili, pengine niende kwenye maisha ya mtu binafsi. Ninachokiona ni kwamba watu wengi wanakuwa mastaa wakati hawakujiandaa kwa mastaa. Na ndio kitu ambacho ninakiona, watu wengi wanakaa kwenye nafasi ambazo unafahamu sisi Afrika watu wengi hatujaandaliwa kufanikiwa.
Pointi kubwa sana.
Jimmy, watu wengi hawakuandaliwa kuwa matajiri, alafu wamekuwa matajiri. Kwa hiyo unakuta ndo ile inakuwa huyo mtu anakuwa ana ulimbukeni. Au kuna kitu ambacho maisha, mimi naamini katika process, nafundisha sana kwa habari ya mchakato. Maisha yanatakiwa yaende step by step. Unapoenda ukapata kitu kwa ghafla, vup, kinachotokea unakuwa una ule ulimbukeni. Umeshawahi kuona mtu ambaye niseme wale watu ambao wanashinda kwenye bahati nasibu, akipokea milioni 100 pap au milioni 50 pap, hakutegemea. Mfuate yule mtu kama baada ya miezi mitatu. Mfuate yule mtu baada ya miezi mitatu, angalia kama anayo hiyo pesa.
Hana hiyo hela. Hana hiyo pesa.
Kwa sababu gani? Hakuipata kwa process, imeondoka bila process. Kwa hiyo naona kuna watu wengi wanapata umaarufu, wanapata majina, lakini hawakuandaliwa kukaa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo wanashindwa kuhandle hiyo nafasi walioipata.